قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي.
Hiyo inaitwa divai.
Ni divai. Divai ni nini kwani? Maana hilo jina limefichika fichika kidogo.
Catholic inasemekana ni damu ya Yesu.
Ni damu ya Yesu. Tangu Yesu afe mpaka saa hii ni miaka 2018 na kuendelea.
Yeah.
Damu ya Yesu bado ipo tu, maana Tanzania wanakunwa, Burundi wanakunwa, Uganda, Kenya, Marekani. Hiyo damu iliyomwagika pale msalabani ilikuwa kontena ngapi mzee?
Hapo siwezi kuambia ilikuwa container ngapi, lakini unajua wale wanakuja nyuma lazima sasa wapate hiyo damu, sababu hawawezi kuwachwa na hiyo damu.
Okay. Kwa hivyo ni damu ile
Na ile tu ile ya mwanzo ndio wanaendeleanga nayo.
divai.
Yeah.
Hebu fungua Mwanzo 9:20, ngoja tumuulize Mungu divai ni nini? Ni damu? Divai ni damu au ni jambo lingine? Inasemaje?
Haya, Mwanzo 9:20.
Neno la Mungu hilo, Biblia halifai kupingwa hilo, eh?
Safi kabisa. Hii hapa inasema hivi, 20 inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Naam. Nabii Nuhu, andikeni vasi hiyo, Mwanzo 9 mstari wa 20.
akapanda mizabibu,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
akanywa divai, akalewa.
akanywa divai. Mpe mzee. Mtu akinywa divai kumbe anafanya nini?
Hapo mimi siwezi kukwambia divai kama inalewesha. Sababu hata mimi nimeshaikunywa wakati nilikuwa wa kanisa. Na nikiwa wa kanisa bado lewa. Sasa siwezi kukwambia hiyo divai ni hiyo ya kulewesha kama ni gani.
Mungu mwenyewe anasema divai mtu akinywa anafanya nini?
Lakini naye Biblia tukusomewa namna hiyo.
Haya, mlisomewa namna gani?
Tuliambiwa hiyo ni damu ya kutoka ya mwana wa Mungu. Ya Yesu.
Hiyo ni damu ya
Ya Yesu.
basi hivyo tu. Lakini mbona Mungu anasema divai ukinywa unalewa?
Sikusikia namna hiyo kama inalewesha.
Ndio hii sasa leo usikie. Mungu anasema ukinywa divai unalewa, lakini ukinywa kidogo huwezi kulewa. Bila shaka ile uliokunywa hiyo siku kule kanisani hukunywa nyingi, ulikunywa kidogo tu, kweli ama si kweli?
Hapo sijui ni kweli, lakini sikukunywa mingi, ni kidogo, lakini tutajua tu kama ni hiyo.
Haya, hiyo tumemaliza hiyo.
Haya.
Tumejua divai inalewesha. La pili, tumalize la pili, halafu twende kwa kaka mwingine. 4:10 Mathayo, la pili, ili la pili sasa tuone vile maandiko yanasemaje.
Kitabu ni cha Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10 inasemaje?
Safi kabisa. Hii hapa inasema hivi, ndipo Yesu alipomwambia,
Naam. Ndipo Yesu alipomwambia,
nenda zako Shetani,
wewe shetani, wewe nenda zako wewe. Kwa nini?
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Mpe mzee. Yesu anasema wanadamu wote pamoja na shetani wamsujudie nani?
No.
Mungu. Unajua maana ya kusujudu mzee?
Hebu nieleze kwa lugha nyingine ya kawaida ya Kiswahili mzuri.
Kawaida eh? Haya, 34:8 Kutoka.
Nisikie mzuri.
Kusujudu kwa lugha nyingine ndio huko hapa
Kitabu ni cha Kutoka.
34 mstari wa 8.
Safi kabisa. Hii hapa inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Musa, angalia hapa mzee, karaka ni kuinama, kurukuu. Waislamu wanafanya mara 5 kwa siku pale msikitini. Karaka ni kurukuu.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake hata nchi.
hata nchi, akasujudu.
Mpe. Biblia inasema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Chini.
Yesu anasema wanadamu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Yaani wapeleke kichwa mpaka wapi?
Chini.
Mnafanya hivyo kanisani
Na sisi tunapiga magoti na tunajishikanisha mikono hivi tunampea heshima.
namna hii, hivi
Na tunateremka.
hivi,
Tunapiga magoti kwake, tunampea heshima.
namna hii, ama
Hapana, unajishikanisha namna gani?
Hebu fanya vile unafanya, hebu nioneshe unafanya aje.
Si unapiga magoti hivi kwa Mungu?
Naomba tutulie. Yaani wewe umeonesha hivi, unajipiga hivi hivi namna hivi, sio? Hii ni kusujudu ama ni kujikunja mzee?
Hapana, si kujikunja.
Mungu anasema wanadamu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Biblia imesema kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Na hapo hatukuambiwa kama kichwa tunapeleka chini.
Umeona eh?
Unajua saa ile wewe unainama, kichwa yako tayari imeinama
Umeona eh? Nyinyi hamkuambiwa kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
chini.
Hamkuambiwa na viongozi wenu. Lakini Mungu ashasema watu wamsujudie wapeleke kichwa mpaka chini. Hata Yesu mwenyewe alipeleka kichwa mpaka chini.
Na sisi hatujaambiwa tupeleke konge epike chini.
Umeona eh?
Tuliambiwa tuiname.
Tukwamilie hapo.
Usionguse chini.
Sasa makosa ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya viongozi kule kanisani?
Hapo sijui ni ya Mungu ama ni ya viongozi, siwezi vunja mkono nini.
Mungu amesema watu wasujudu. Nyinyi mmeambiwa mpige magoti mkwamilie hapa, kichwa isifike chini.
Ndio.
Na Mungu anasema kichwa ifike chini. Makosa ni ya nani?
Hapo siwezi kusema ni ya Mungu ama unajua siwezi kwa kufanya nini mtu mwingine.
Aya, ngoja Mungu aseme makosa ni ya nani. Yeremia 56. Angalia wenye makosa, sio wewe, si mimi, si Wakristo wote. Wenye makosa ni hawa. 56 Yeremia.
Inasema hivi, watu wangu, watu wangu
Naam. Mungu anasema watu wangu, watu wangu.
wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Kwa nini? Mpe mzee. Wanaopotosha watu wa Mungu ni kina nani?
Sasa hapo siwezi kukwambia, lakini wakina
Takbir! Umeona rafiki yangu, hawa ndo wanawapoteza kweli.
hapana.
Mimi nakwambia
Tunawapoteza wapi?
wanawapoteza nyinyi, kwa sababu Mungu amesema usujudu, nyinyi wanawaambia pigeni magoti mkwamilie pale. Unaona, mwenye makosa si Mungu, ni wale wanawafundisha ndio wenye makosa.
Kwa hivyo mpaka kichwa inguse mchanga.
26:39 Mathayo. Angalia Yesu mwenyewe aligusisha kichwa kwenye michanga, kwenye ibada. Hebu sikiliza 26:39 Mathayo.
Safi kabisa. Inasema
Tega masikio kakaangu, kwa hiyo andikeni hizi verse.
26:39, kitabu ni cha Mathayo.
Ndiyo
Inasema Yesu akaendelea mbele kidogo,
Yesu sasa akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli,
akaanguka kifulifuli.
akaomba.
Mpe mzee. Yesu ameenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Sawa sawa, eh? Kifulifuli hatujaambiwa inamaanisha nini, lakini maana ya kifulifuli ndiyo hii, Nyakati wa Pili 7:3. Second Chronicles 7 verses 3. Angalia Mungu anafafanua kifulifuli, maana yake ni kusujudu, kupeleka kichwa mpaka chini. Inasemaje? Harakisha.
Na Mambo ya Nyakati wa Pili 7:3.
7:3.
Haya, safi kabisa, hii hapa nishaikamata. Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote,
Ndio wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Mwenyezi Mungu ulipokuwepo juu ya nyumba.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli,
Umeona, kumbe kifulifuli maana yake ni kusujudu. Wakasujudu kifulifuli, wakasujudu kifulifuli,
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
hata nchi sakafuni. Mpe mzee. Kwa hiyo kifulifuli kumbe ndiyo kusujudu. Maandiko yanasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, yani akasujudu.
Kidogo mpaka chini.
Kichwa mpaka wapi? Unafanya hivyo wewe?
Hapana.
Haufanyi. Kwa hivyo wewe kama haufanyi unampinga nani?
Na vile mimi nimeelezwa ni kupiga magoti na kuinama, hiyo mambo imeisha.
Kwisha.
Mimi nimepeana heshima kwa Mungu.
Ba, sasa kumbe hujapeana heshima bado. Heshima ni kusujudu.
Hapana, heshima kama nafikisha hapo, Hata Mungu anaweza ona mahali nimebakisha, hata anaweza saidia mimi hiyo ile
Takbir. Mungu anaweza saidia ukamalizia malizia.
Malizia.
Takbir.
Yeah.
Pe rafiki yangu nimsalimie alafu naja kwako tena mzee dakika mbili. Kijana umesema ni wa AIC.
Eh,
Unampenda Yesu kabisa kabisa.
eh, eh,
Huwa mnaimba kule?
eh.
Hebu imba wimbo mmoja.
Saa hii kuna mahali nisumbua, utanisamea kidogo.
Ngoja nikuimbie wimbo mmoja.
Sawa.
Twawaombea, twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Na wazee wa kanisa sasa sitawaacha nyuma, kila Jumapili kwenye jukwaa mnasimama, ibada mnaongoza, wengine tunabarikiwa. Lakini usiku mnakimbilia kwa waganga, mnapewa miti shamba, tena mnapewa hirizi, kusudi muendelee kuwa wazee wa kanisa. Mifupa ya mbwa ya paka munaficha kwenye makoti, kwa jina la Yesu Kristo awaombea. Yeah. Wanaingia wale kina dada Jane. Wewe si mwenyewe unaelewa maneno hayo bwana? Hata mzee
Vipi sasa kivipi?
wewe si kiumbe wa Mungu wewe ama ni wa nani wewe?
Ha? Okay, ngoja tu, imesema dini ya Kiislamu inafikia.
Inafikiana barabara na maumbile ya mwanadamu.
Na
Kwa hiyo wewe ni mtu
okay, mimi na Uislamu tunafanana kivipi?
sana. Uislamu una nguzo ngapi? Wewe hapo una vidole vingapi?
Haya.
Kwanza tuanze kwa hesabu. Kwenye mkono wako una vidole vingapi wewe?
Vitano.
Vitano. Sawa sawa. Jambo la pili tunakuja, Mwenyezi Mungu
Ngoja. No, tano kwa upande wa Uislamu ni nini tano?
ndo nakwambia hivi, Uislamu una nguzo ngapi? Tano.
Tano.
Wewe una vidole vitano.
Eh?
Mwenyezi Mungu alisema wanadamu wote wamsujudie yeye. Ndio maana huu uso wako Mungu hakuujalia kuwa kama mbwa. Umbwa imekuja hivi mbele, haizi sujudu. Amekuweka namna hiyo hiyo ili upate kusujudu, ukunje miguu upate kusujudu. Tatu. Nne, umbo la Uislamu linafikiana barabara na binadamu. Mwenyezi Mungu, hebu chungeni chungeni vifaa hapo, vifaa viwe sawa sawa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani sasa anaambatanisha vipi Uislamu na umbile la binadamu? Mwanadamu Mwenyezi Mungu amempangia sehemu ya yeye kuoa, awe mke ili apate kumuingilia azae, na sehemu ya kuingiliwa mwanamke pia Allah ameiweka, si kama mnyama kujichukulia tu, hakuna kitu kama hicho. Alafu yani kuna mambo mengi muda tu hautoshi rafiki yangu.
Okay, swali nauliza. Yesu aseme mimi ni Muislamu katika Qur'ani. Yaani ngoja.
11:29
Katika Qur'ani asema Yesu amesema mimi ni Muislamu.
Qur'ani imesema mwenye wacha Yesu, Yesu na Mungu mkubwa ni nani? Kubwa ni Mungu. Mungu mwenyewe ndo anashuhudia wanadamu wote ni Waislamu.
Kweli?
Wewe unataka aache kusema mkubwa, una lazima aseme mdogo?
Okay, katika Biblia Yesu wapi Yesu alikuwa Muislamu na
11:29 Mathayo, usome.
Haya.
Kasema mkubwa, wewe unalazimisha mdogo. Mzee unaondoka. Unaenda haja kidogo eh? Nenda haja alafu rudi. Mpisheni mzee aende haja kidogo. Hali imekuwa ngumu kidogo.
Haya. Haya, inasema hivi.
Mwache mzee akajisaidie kidogo eh?
Jitieni nira yangu,
Jitieni nira yangu, Yesu anasema.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Mimi Yesu. Sasa mnyenyekevu ni Kiswahili, Kiarabu Muislamu, mpe maiki. Kiarabu mnyenyekevu ni Kiswahili, Kiarabu Muislamu. Kwa hiyo Yesu anaposema mimi ni mnyenyekevu wa moyo, kwa lugha ya Kiarabu mimi ni Muislamu wa moyo. Na ndio maana Yesu hakuongea Kiswahili. Lao angeongea Kiaramaiki na Kiarabu vinapishana kidogo, neno Uislamu angelitaja tu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa Muislamu.
Tena unauliza rafiki yangu, twende msikitini rafiki yangu.
Okay, kama Yesu alikuwa Muislamu na yeye kabila yake si ni Myahudi, na wewe?
Kwani Myahudi ni dini au ni kabila?
Yesu wa Kenya bwana.
Swali ni dini au ni kabila Myahudi?
Yesu.
Myahudi ni dini au ni kabila?
Ni kabila.
Sasa basi unachukua kabila ndio unageuza kuwa dini.
Sasa kwa hivyo Yesu akija Madogo ataenda msikitini ama kanisani?
Ataenda mahali alipokuwa akienda, kule alikuwa anaingia wapi akiwa Palestina? Sasa alikuwa anaenda kwa sinagogi. Sinagogi si ni msikiti. Aje vipi Madogo aende kanisani? Na alikuwa ataongea lugha ya Kiarabu 3:9.
Sasa na yeye hajui Kiswahili, mtawasiliana vipi? We.
Kwani Yesu alikuwa anaongea lugha gani?
Kihebrew.
Kihibru, Kiebrania na Kiarabu ni lugha moja ama zinatofautiana?
Hizo ni Midwest.
Kidogo. 12 Mathayo, angalia mfano huu. Yesu anaongea hiyo lugha.
Kitabu ni cha Mathayo 10.
Mathayo 12, sikiliza. Kiarabu na Kiebrania ni kama Mduruma na Mgiriama, ni Mijikenda. Wanapishana kidogo. 12.
Inasema hivi, na majina ya hao mitume 12 15 hao thenashara
15. Naam. Mpe. Yesu anasema hao thenashara.
The Nashara
Thenashara ni lugha gani?
ya Kihebrew. Kiebrania.
Basi na Kiarabu ni hivyo hivyo, thenashara. Thenashara Waislamu maana yake ni ngapi?
Okay.
12. Na ndio hiyo hiyo hapo.
Okay, kwa hivyo Yesu tuseme alikuwa Muislamu, alikuwa enda msikitini.
Tena
Je, Waislamu wanamwamini?
vizuri. Tena tunamwamini sana.
We, usidanganye ndugu yangu.
Sasa nisidanganye wapi?
Okay.
We, subiri.
Ushahidi kama wewe unafuata matendo ya Yesu.
Very good.
Wapi?
Umesema Yesu alikuwa anaingia wapi?
Yesu kanisani,
Umesema Yesu alikuwa anaingia wapi sasa hivi wewe?
sinagogi, hekaluni.
Ambao ni nini? Hekalu sawa. Sinagogi imefasiriwa ni nini?
Inasema msikiti.
Asante. Kama Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda wapi?
Mimi naenda kanisani.
Haya, toa andiko Yesu alienda kanisani.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo nikuulize.
Usitoroke.
Nauliza hivi.
Na usitoroke.
Mimi nikienda kuingia msikitini saa hii, dini yangu kuingia msikitini saa hii.
Ukienda saa hii itakuwa ni kila siku ama ni mara yako ya kwanza?
Okay, tuache huko.
Takbir.
Nauliza swali uliza.
Sio tuache. Ngoja kwanza, sio tuache. Ikiwa kawaida yako wewe unaenda msikitini, kawaida yako ni kwenda msikitini, wewe utakuwa dini gani?
Tuulize Yesu.
Ikiwa kila siku, mimi sikuchanganyi.
Unajua unachanganya wewe. Wewe shida yako ni ujanja.
Wewe si unaenda kanisani wewe?
Twende pole pole. Tumekubaliana kwamba Yesu kaingia msikitini. Yesu unamwamini.
Sasa mimi swali.
Swali langu la mwisho, very simple. Je, Yesu ni mtume wako?
Oh, hiyo ndio swali unauliza. Anauliza, je, Yesu ni mtume wangu mimi? Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli.
Israeli kabila dini.
Ni kabila.
Dini yao na wewe Waislamu wote ni ndugu.
Uislamu. Muislamu. Ni dini. Ni ndugu we. We kanisani unakwenda? Toa andiko Yesu alienda kanisani, kimeumana.
Rahisi sana.
Haya, toa.
16:18 Mathayo.
Haya, msome. Ukitoa hiyo mimi unanibatiza hapa hapa. Na naenda kuwa padri wa kupiga piano. Di na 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 di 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 do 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 di. Haya, fungua.
16:18 hii hapa,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petero na nitalijenga mpe.
na juu ya mwamba huo kanisa langu.
Ndiyo hiyo.
Unaona eh?
Huyo huyo huyo.
Wewe ukienda kuingia, ngoja utoke hapa uingie kwa hii duka. Hii duka ni yako. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hiyo haya. Haya.
Ukienda hapo ingie supermarket. Hiyo supermarket ni yako.
Sio yako.
Na ukienda kujenga nyumba yako, itakuwa yako. Ndio.
Ukijenga, nikijenga yangu sina kwa yangu.
Yesu amesema atajenga kanisa, msikiti.
Alisema nami nakuambia wewe ndiwe Petero na juu ya mwamba huu nitajenga nini?
Kanisa langu. Ngoja.
Subiri, ukisema nitaenda Mombasa ushaenda?
Ngoja, ngoja kidogo.
Ukisema nitaenda Malindi ushakwenda?
Na sitaenda bado.
Swali, ushakwenda?
Labda kesho
Ushakwenda ama bado?
watu elewane, lakini amesema nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Rudia hapo. Nimejenga au nita?
Sasa ni wakati wa kitambo huo.
Alisema nita jenga. Ashajenga ama bado?
Si alienda Yesu?
Wapi alijenga ikaandikwa?
Wewe shida yako ni lugha bana wewe.
Takbir. We ukisema wewe subiri, we ukisema nitaenda Nairobi, hujaenda bado. Unatakiwa uende, watu washuhudie umekwenda, alafu iandikwe hapo. Yesu anaahidi nitajenga kanisa.
Sikia, sikia.
Wapi alijenga?
Nimesema Mimi nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Sasa sawa, si aliahidi? Si aliahidi?
Kuna kitu cha possession, you possess, own, ownership.
Sawa, si aliahidi?
Kwa hivyo Yesu alisema,
Yesu hajajenga kanisa.
lakini alienda,
Alisema
nitalijenga kanisa.
subiri, Yesu ni muongo ama ni mkweli?
Ni mkweli?
Kuna siku Yesu alisema uongo?
Hapana. Kwa hivyo
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mtu anapoahidi jambo alafu akitekeleza, uahidi jambo kisha utimize, we mkweli ama muongo?
mkweli.
Na ukiahidi jambo usitimize.
Muongo.
Yesu aliahidi nini?
Ngoja. Ngoja tu. Sasa Yesu ni mkweli mrongo kulingana na wewe?
Kwa mujibu wa aya hii tunataka tuthibitishe hayo uliyotoa wewe. Imesema hiyo aya, Yesu nitajenga.
Kwa hivyo Biblia kuna uongo. Biblia kuna uongo.
Sasa wewe ndio tuambie, maanake hayo ni aya unaiamini wewe. Yesu aliahidi atajenga. Sasa ili awe mkweli, wapi alikuja akajenga, ikatimia, ikaandikwa?
Si Yesu, wakati Yesu alienda mbinguni aliambia jamaa anaitwa Yohana kwamba alimwambia naenda kwa makanisa 12.
Kama hajatimiza, 8:8 Yeremia, hakuna kitu kama hicho. Jawabu lako hilo, kanisa mbinguni lilijengwa na nani na matofali ya wapi? Subiri, 8:8 Yeremia, sikiliza jawabu ndio hili.
Sasa nimesema kanisa msikiti.
Hakuna kanisa Yesu alijenga wala aliahidi.
Kwa hivyo ni uongo.
8:8 Yeremia, Mungu anatoa jawabu.
Haya.
We Yesu ajenge kanisa, we kunyeshe mvua ya maembe hapa, ehe.
8. Inasema hivi 8:8.
Na foki, ehe.
Inasema mwasemaje?
Mungu anasema mwasemaje?
Sisi tuna akili
Jamani, sisi tuna akili
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
na Taurati ya Mungu aliyompa Musa tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Biblia kuwa uongo.
imeifanya kuwa uongo.
Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna maneno ya kweli na kuna mengine ya uongo.
We.
Sasa moja ni kama hilo, Yesu anaahidi nitajenga kanisa, alafu ahadi hiyo hakutimiza.
Sasa okay.
Wewe unataka kumfanya Yesu kuwa muongo? Sisi hatuamini.
Kwa hivyo Yesu, okay, kwa hivyo Yesu alikuwa Muislamu amesema jenga kanisa.
Yesu ni Muislamu na hakuahidi atajenga. Hiyo maneno amebandikiwa. Kama ingekuwa ni ya kwake kweli angetimiza, maana Yesu na uongo haviingiliani kabisa.
Swali nauliza. Swali nakuuliza.
Kwanza tumalizane mimi, usiulize lingine. Toa andiko, Yesu aliingia kanisani, aya gani?
Yesu aliingia hekaluni?
Hekalu najua, kanisani aliingia.
Hapana kuingia
Kwa hiyo wewe unaingia wapi?
kanisani.
Na Yesu hakufanyeje?
Hakuingia kwa sababu alisema alikuja kuokoa kilichopotea.
Ngoja kwanza. Twende haraka, tusende haraka, twende pole pole, twende taratibu, twende taratibu, tukatae.
Alikuja kuokoa waliopotea.
Yesu hakuingia wapi?
Kanisani.
Na nyinyi na Wakristo wenzenu mnaingia wapi?
Kanisani.
Mnamfuata nani kanisani na Yesu hayuko?
Petro,
Kwa hivyo mnamfuata nani?
mtume wa Yesu ambaye alikuwa headman.
Kwa hiyo nyinyi mnamfuata Petero.
Si aliachiwa, aliambiwa nimekuachia.
Sawa.
Nimekuachia.
Sawa. Kwa hiyo fundisho la kwenda kanisani mmelitoa kwa nani?
Nimetoka Yesu kwa Petro sasa.
Mmelitoa kwa nani?
Kwa Petro ambaye ni mwanafunzi wa nani?
Kwa Petero. 16, mwanafunzi wa Yesu aliyeasi.
Ngoja, ngoja, ambaye ni mwanafunzi
16:23 Mathayo.
Aliasi.
Aliasi yeye. Alihama Jubilee akaenda ODM. Aliasi huyo. 16:23 Mathayo, fanya haraka we kijana.
Nishaikamata hii hapa, inasema akageuka akamwambia Petro,
Nitake nifoke, Yesu akageuka akamwambia huyo Petero, huyo aliyekufundisha kwenda kanisani huyo, kumbe we Petero, nenda nyuma yangu we shetani we.
nenda nyuma yangu Shetani.
Mpe maiki. Takbir! Kwa hiyo mafundisho ya kwenda kanisani yametoka kwa Petero ambaye ni mfuasi wa Ibilisi.
Unajua wewe sijui nitakuita nani.
Wewe utaniita nani?
Amemwambia akageuka. Akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Nani shetani anaitwa?
Kwani shetani mtu?
Si ndio huyo hapo, umuoni?
Wewe mtu wako. Sikia nikwambie basi.
Wewe una pepo mchafu.
Inasema sikia.
Riba saika rababushinde.
Wewe kuja kanisani bwana.
Haujaokoka. Riba sanka. Fanta bila straw.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي.